Yetu tuna matatizo ya mpangilio wa meno yetu umekuwa ni mbaya kidogo, au mtaani kwa tunaita meno papachi, yaani meno kuota katika mtiririko ambao si wa kawaida sana.
Sio kawaida sasa.
Hili nataraji itakuwa ni tatizo la mpangilio mbaya wa meno. Je, tatizo hili madaktari, Dr. Yasin, linaweza kutibika kweli?
Okay. Tatizo la mpangilio mbaya wa meno linatibika, na hii limekuwa ni tatizo kubwa sana, walio wengi sana wanalipata hilo tatizo, na mara nyingi linakuwa linasababishwa zaidi na kutoka kwa yale meno ya kitoto. Mara nyingi inasababisha yanapoota meno ya kijitu kizima na kitoto yakiwa yamebakia, hii inapelekea ule mpangilio wa meno ya kijitu kizima kwenda tofauti, ambao tunaita mpapachi au tunasema ni mpangilio mbaya wa meno. Kwa hiyo kikawaida haya matatizo haya yanaweza kutibika, na jinsi ya kutibika matatizo haya tunakuwa tunaweka waya, tunafanya wiring au tunasema braces, ambao matibabu hayo yanafanywa ni matibabu ya kibingwa na yanakuwa yanafanyika kwa ajili ya kuweka waya katika meno, na mara nyingi inakuwa inaweza kuchukua miezi 6 au miaka 2 kuweza kurudisha meno katika mpangilio wa sawa. Tumeona watu wengi sana wana tatizo hili la mpangilio mbaya wa meno, aidha meno yao yamepandana au meno yao yamekaa tofauti, yani yamepishana baina ya jino na jino, moja limeenda mbele, moja limerudi nyuma. Kwa hiyo tunawashauri muje katika kliniki yetu ya Rahma. Tunao madaktari ambao wanashughulika na hilo suala, na ni matatizo ambayo yanatibika na yanarudi katika mpangilio sawa kabisa. Kwa karibuni.
Kuna tatizo lolote kwa hili tatizo la mpangilio wa meno ikiwa hatukulitibu, tuna shida yote tunaweza tukaipata maishani mwetu?
Kuto kutibu mpangilio mbaya wa meno kuna athari tunaweza kuzipata mbeleni katika maisha yetu, ambao athari moja ni kuwa meno yetu yatatoboka kirahisi, kwa sababu mpangilio mbaya wa meno hupelekea kupiga mswaki usiafikie meno yote. Jingine ni kuwa tunaweza kufanya calcium au ugaga kwa urahisi sana. Chingine ni kuwa mpangilio unapokuwa mbaya wa meno, hata ile kubana kwa meno kunakuwa kubaya, ambapo hupelekea kiungo cha taya kupata shida wakati wa kutafuna. Na kama utaishi nao kwa muda mrefu, mpangilio mbaya wa meno hupelekea kiungo cha taya kupata maumivu mbeleni, ambao ni jambo la kupata maumivu katika maisha yako yote. Pia ni jambo chronic, ni maumivu ya chronic kama maumivu ya goti yanavyokuwa. Pia katika athari ya mpangilio mbaya wa meno ni kuwa mtoto anakosa kujiamini katika kujieleza kwake, hasa anapokuwa katika masomo. Akiwa na mpangilio mbaya wa meno, mara nyingi anakuwa anakosa confidence ya kuongea kwenye watu. Jambo jingine ni kuwa inaondosha haiba nzuri katika vinywa vyetu. Ukiwa na mpangilio mzuri wa meno, haiba yako hata ukicheka meno yako yanaonekana vizuri, lakini ukiwa na mpangilio mbaya wa meno, ile haiba ya meno inaondoka. Pia tatizo jingine ni kuwa mpangilio mbaya wa meno, unapopata ajali ya kuanguka, ni rahisi meno yako kuvunjika.